Shukuru na watu wa Mungu tuseme amen. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Asante sana praise team, tuwapigie makofi. Hawa ni watu ambao wamekwisha barikiwa na Mungu akaongeze baraka kwao nyingi. Tuseme amen. Lakini pia na wewe ni mtu ambaye umekwisha barikiwa, Mungu akaongeze baraka kwako nyingi, sema amen. Tuombe kwa ajili ya neno sasa. Roho Mtakatifu, tufundishe neno lako wakati huu. Tusaidie kulielewa na kulifanyia kazi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba ya yote tukiamini na kushukuru, na watu wa Mungu tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mwingine tena wa neno. Basi chukua Biblia yako, chukua daftari mahali pa kuandikia, lakini pia chukua na peni ya kuandikia. Nimekusudia nianze mafundisho yenye mtiririko wa masomo yanayohusu mambo ya ibada na taratibu zake. Masomo yanayohusu mambo ya ibada na taratibu zake ni kama vile masomo ya matoleo ndani ya kanisa, masomo ya itifaki pamoja na uongozi, masomo ya maombi na maombezi, lakini pia masomo ya uinjilisti, namna ya kuweza kuvuna roho ili kanisa la Beroya lipate kuwa na mavuno mengi mno. Haya ni masomo machache ambayo ni masomo ya kimkakati. Hivyo nimemwomba Mungu anisaidie niwe na utaratibu wa kubaki sana kwenye masomo ya mkakati yanayohusu hasa kanisa na namna ya kuongezeka kwake. Hivyo siku ya leo nimekusudia nizungumze hasa katika eneo la matoleo, katika eneo la utoaji, eneo la matoleo. Kwa mujibu wa sadaka zetu tunazotoa hapa Jumapili, tuna aina kama tano za sadaka tunazotoa kila Jumapili. Sadaka ya kwanza tunayoitoa ni sadaka ya malimbuko. Hii ndio sadaka yetu ya kwanza. Lakini tuna sadaka ya pili, ni sadaka ya fungu la kumi. Na tuna sadaka ya tatu, sadaka ya shukrani. Lakini pia tuna sadaka ya nne ambayo ni sadaka ya uinjilisti au sadaka ya injili. Na mwisho tuna sadaka kuu au wakati mwingine huitwa sadaka ya kawaida. Sipendi sana kutumia neno sadaka ya kawaida kwa sababu ni kana kwamba haina maana hivi. Lakini hii sadaka ya tano ni sadaka ya wote, sadaka kuu. Hivyo katika sadaka zetu tano, mimi nimejichagulia nifundishe kwa habari ya sadaka ya fungu la kumi. Sadaka ya fungu la kumi. Kwa Kwa hiyo wewe ambaye unaandika, andika thamani ya fungu la kumi. Thamani ya fungu la kumi. Hilo ndilo somo letu siku ya leo. Thamani ya fungu la kumi. Nimechagua eneo hili la fungu la kumi kwa sababu hapa pana shida. Hapa pana watu wa makundi manne kwenye hili eneo la fungu la kumi. Kundi la kwanza la watu ni wale ambao walikuwa wakitoa hapo mwanzo sadaka ya fungu la kumi, lakini kwa muda huu hawatoi. Ukiwauliza wana sababu zao za kujitetea, kwa sababu hakuna mtu ambaye hana sababu kwenye eneo lolote lile, liwe zuri ama baya. Hili ni kundi la kwanza la watu ambao walikuwa wakimtolea Mungu sadaka za mafungu ya kumi hapo mwanzo, lakini sasa hawatoi. Lakini lipo kundi la pili la watu ambao wanatoa kwa kunyuti. Wanatoa leo mwezi huu, alafu mwezi ujao huwaoni tena. Ni watu wasiotabirika kwenye utoaji. Wanatoa pale ambako wanasikia tu msukumo wa kutoa, wanatoa. Lakini kuna kundi la tatu la watu ambao wanatoa kwa wakati. Hawa ni watoaji wazuri ambao wakati wote wanapobarikiwa na Bwana hujikuta hutoa sehemu ya kumi ya baraka walizopata. Hili ni kundi zuri ambalo kwa mujibu wa fundisho letu la leo, nataka mimi na wewe tuwe sehemu ya kundi hili, sema amen. Lakini kuna kundi la mwisho hilo. Hili ndio kundi la ajabu la watu ambao hawana mpango wa kutoa kabisa. Yaani hata kustuka kama kuna kitu kinaitwa fungu la kumi hawastuki. Hawana mpango wa kutoa na hawatoi kabisa. Makundi yote manne haya ukijichunguza wewe na mimi hapa niliopo hapa mbele yako, kuna mahali upo kwenye makundi haya. Kama sio kundi la kwanza, upo kundi la pili. Kama sio kundi la pili, upo basi la tatu. Kama sio la tatu, basi upo kundi la nne. Lakini maombi yangu mimi mchana wa leo, tuwepo kwenye kundi la tatu la watu ambao wanatoa vizuri ili wabarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa katika makundi yote manne haya, ukiachilia mbali ile kundi ambalo linatoa, hatuwezi kuwalaumu, hatuwezi kuwashtumu sana kwa nini hawatoi ama wanatoa kidogo, kwa sababu inawezekana kabisa hawajafundishwa kuhusu thamani ya fungu la kumi. Maana kama hakuna mafundisho, basi hakuna uelewa. Tunahitaji kujifunza kwa kina kuhusu uthamani, upekee uliopo ndani ya fungu la kumi. Ninayesema haya sio kwamba mimi ni expert au ni mtoaji mzuri. Nachechemelea pia nifikie kwenye lile kundi la watu ambao wanatoa vizuri. Lakini Bwana anataka leo tujifunze uthamani na upekee katika utoaji wa fungu la kumi. Wakati namuomba Mungu anipe kitu cha kusema leo, Mungu alinibana kwenye kona ya fungu la kumi. Akasema lazima useme hapo. Moyo wangu ukakamatwa kwenye eneo la fungu la kumi. Lakini akasema mimi mwenyewe mbona sifiti sana kwenye lile kundi la watoaji wazuri. Akasema na wewe pia ujifunze kwa haya ambayo unawafundisha wengine, ili kwamba kanisa la Bwana la Beroya liweze pamoja kusimama kwenye eneo la utoaji mzuri wa mafungu ya kumi. Pigie Bwana makofi mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ili tuweze kuelewana vizuri, nimeligawa fundisho hili kwenye vipengele 6. Tutakwenda kidogo kidogo, sina haraka ya kumaliza leo. Nimeligawa vipengele hivi kwenye vipengele 6 ili tuweze kupata uthamani ama upekee wa fungu la kumi. Kipengele cha kwanza ni kipengele cha maana ya fungu la kumi. Nini maana ya fungu la kumi? Hichi ni kipengele cha kwanza kabisa. Naomba uandike, ni jambo la muhimu sana ili kwako, kwa sababu najua wengi tuna shida kwenye hili eneo. Wengi, wachache wametoka, lakini bado wengi tuna shida. Lakini kipengele cha pili ni wazo la fungu la kumi lilitoka wapi? Ili wazo la utoaji wa fungu la kumi lilianzia wapi? Limetoka wapi wazo la namna hili? Kuna watu ambao wanasema utoaji wa fungu la kumi ulikuwa ni wa Agano la Kale tu, this time around haituhusu. Lakini je, Biblia inasemaje kwenye eneo la fungu la kumi? Lilitoka wapi wazo la namna hili? Ilikuwa la mwanadamu ama la Mungu? Maandiko yanasemaje? Kipengele cha tatu cha muhimu ambacho tunakwenda kujifunza ni kuhusu fungu la kumi katika Agano la Kale. Kuna maandiko yamefunua kwa undani kuhusu fungu la kumi kwenye Agano la Kale. Tunahitaji pia kujifunza huko, kuangalia namna ambavyo wenzetu walikuwa wamepewa sheria, wamepewa maelekezo na namna ambavyo walikuwa wakimtolea Bwana eneo la fungu la kumi. Lakini kipengele kingine cha nne cha muhimu ni fungu la kumi katika Agano Jipya. Fungu la kumi katika Agano Jipya. Na kipengele cha tano cha muhimu pia, tuangalie matokeo ambayo tunaweza kuyapata kupitia fungu la kumi, ama siri iliyomo katika fungu la kumi. Watumishi wa Mungu, kuna siri kwenye utoaji wa fungu la kumi. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tukaweze kuelewa siri hizi, ili kama tunachechemelea kwenye utoaji wa fungu la kumi, baada ya kuzijua siri hizi, tuwe watu watoaji wazuri, tupande daraja, tutoke kwenye viwango vidogo hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kipengele cha mwisho cha sita, hii ni application sasa. Unawezaje kuwa mtoaji mzuri wa fungu la kumi? Unawezaje? Unaanzaje? Mimi mwenyewe natamani kujua ninawezaje kufika kwenye eneo la utoaji mzuri wa fungu la kumi. Mimi kama mimi, sijui wewe, lakini mimi natamani kuwa na kiu hiyo. Ninapoona wenzangu wanafanya zaidi, Mungu anisaidie mimi, lakini pia akusaidie pia na wewe. Sema amen. Pigie Bwana makofi mengi. Hebu tuanze kwa muda tulionao, tutakapoishia hapo hapo na kipengele chetu cha kwanza cha muhimu kuhusu maana ya fungu la kumi. Sadaka ya fungu la kumi wakati mwingine huitwa zaka. Zaka ni jina la pili la fungu la kumi. Kwenye Biblia tuisomayo imeelezwa kwa upana kwa habari ya zaka, ikimaanisha fungu la kumi. Hivyo sadaka hii ya fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya kile unachokipata. Sehemu hiyo ya kumi ya chochote upatacho ni mali ya Bwana, huitwa ni fungu la kumi. Kwa mfano, ikiwa unapata Pato la shilingi 300,000, shilingi 30,000 ni sehemu ya kumi ya shilingi 300,000. Hiyo shilingi 30,000 ni mali ya Bwana. Hupaswi kuigusa wala hupaswi kuipigia hesabu, kwa maana sio ya kwako, ni sehemu ya Bwana. Lakini katika hali ya kiroho tunatoka kwenye hilo eneo la kawaida, kwa sababu sisi hatupo tena chini ya sheria, hatuongozwi kwa sheria bali kwa Roho. Maana yake shilingi 30,000 sasa inafanyika kuwa kianzio cha utoaji wa fungu la kumi kwenye pato la shilingi 300,000. Yaani unapopata ule mstari mwekundu wa kutoa kwenye pato la shilingi 300,000, wewe wa Agano Jipya unapaswa kuanza kwenye shilingi 30,000 kama kianzio tu, lakini unapaswa kufanya zaidi ya shilingi 30,000. Lakini minimum amount, minimum ya utoaji wako unaanzia kwenye shilingi 30,000. Lakini Mungu atazamii kwako kupokea shilingi 30,000 kwenye 300,000, kwa sababu ukifanya hivi umebaki bado kwenye sheria, na wewe sio mtu wa sheria. Wewe ni mtu wa Agano Jipya. Wewe ni mtu ambaye unaongozwa katika Roho. Unapaswa kufanya zaidi ya kiwango cha kuanzia. Wanaoelewa mpigie Bwana makofi. Kumbuka, kwenye kila unachokipata sehemu yake ya kumi ya kuanzia ni mali ya nani? Ya Mungu. Unapata nini? Wewe umepewa muda. Huo muda tunafahamu sio kwako. Unaishi kwa wakati tu na kusudi la Mungu. Huo muda ni wa Mungu. Maana katika mambo uyapatayo, kabla kufikiria fedha au mifugo au vitu ambavyo ni tangible, unafikiria kwanza kuhusu muda ambao Mungu amekupa masaa 24 kwa siku. Katika muda huo ambao Bwana amekupa, ufahamu ya kwamba huo muda sio wa kwako, na Mungu anatafuta sehemu kwenye muda aliyokupa huo. Mungu amekupa nguvu. Katika nguvu ulizo nazo kiroho na kimwili, kuna sehemu ya Bwana kwenye nguvu ulizo nazo. Mungu amekupa mali, fedha na kadhalika. Chochote ambacho umepewa na Bwana, sehemu ya kumi kama mstari wa kuanzia ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa wale ambao wanasoma Biblia, utakubaliana na mimi, kuna wakati Yesu aliwachukua wanafunzi wake watatu na kuwapeleka kwenye mlima kuomba. Alipokuwa kule mlimani, wale wanafunzi wakalala. Yesu akawaambia, mmeshindwa kukesha nami walau lisaa limoja. Yaani anazungumza kwa habari ya kanuni ya fungu la kumi ama uthamani wa fungu la kumi. Katika muda niliyokupa umeshindwa kutoa muda mfupi walau wa lisaa moja, urudishe kwangu kwenye eneo la ibada. Na ukumbuke kipindi kile muda wa siku ulikuwa unaisha kwenye muda wa saa 12 jioni. Siku imeisha hapo. Ndio maana Yesu akarejea kwenye lisali moja. Maana sehemu ya kumi ya masaa 12 ni lisali moja na dakika kadhaa. Kwa Yesu anazungumza kwa habari ya fungu la kumi eneo la muda. Leo muda umebadilika. Siku ina masaa 24. Ina maana katika siku yenye masaa 24, Mungu anatazamia angalau masaa 2.5 umpatie yeye, sio ya kwako, ni mali ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Hebu fikiria mtoto ambaye analia. Analia kwa sababu ya njaa, amekosa chakula. Alafu wewe kama mzazi, kwa upendo wako kwa mwanao, huruma zako kwa mwanao, hutaki afe. Na umemsikia akilia kwa muda kwa sababu ya njaa. Alafu unakwenda kumtafutia chakula. Tuchukulie unakwenda kumnunulia maandazi 10. Unajua uwezo wa mwanao wa kula labda ni maandazi 3 anashiba. Lakini kwa upendo wako umeenda mbali zaidi, ukampa 7 zaidi ya hayo. Kwa hiyo ukampa 10. Ukisema haya 3 atakula, mengine atayaweka akiba. Lakini kabla ya kula mtoto ukamwambia, mwanangu, naomba kwenye haya 10 maandazi, andazi moja tu unirudishie mimi niliyekupa, baba yako ama mama yako. Nipe sehemu ya 10 niliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwenye mfano huu huu, kile ambacho kinafanyika kwetu kwa watu karibu wengi, mtoto anaanza kupiga hesabu zake. Amesikia sauti ya baba yake na anajua baba yake anataka nini. Mtoto anaweka vipaumbele vyake kwenye maandazi 10 aliyopata. Anasema 3 nitakula, 3 nitauza kubadilisha nipate fedha, 6 hayo, na mengine 4 nitafanya hivi, nitafanya vile, nitafanya vile. Alafu baada ya kumaliza vipaumbele vyake, anakumbuka ya kwamba baba yake anahitaji sehemu moja katika maandazi aliyopewa. Hapo ndipo mtoto anarudi kwa baba yake na kumwambia, baba, kweli kabisa ningekupa, ulichonipa hakitoshi, hakijatosha kile ambacho umenipa. Ningekupa kabisa, lakini sina sasa cha kukupa, kwa maana hakitoshi. Je, kweli vilikuwa vitoshi? Vilitosha. Kilichofanya vitoshi ni vipaumbele vyake alivyoweka. Aliweka vipaumbele vyake binafsi, alafu kipaumbele cha utoaji kikawa mwisho. Huyu amekosa uaminifu kwa machache, hawezi kuwa mwaminifu kwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Baba kama mzazi anaweza akasononeka na kusema kwamba huyu mwanangu ni mimi ndiye ambaye nimempa chakula ale alipokuwa na njaa. Ni mimi ambaye nina uwezo wa kumnyang'anya niliyompa, lakini kwa upendo wangu usiokuwa na mwisho, kama baba kwake, kama mama kwake, nimetoa kwa ajili yake mwanangu. Imekuwaje mwanangu umeshindwa kurudisha sehemu moja katika 10 niliyokupa? Anasononeka mzazi. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu naye anasononeka katika mambo mengi ambayo Bwana amekupa. Mshahara mkubwa ambao Bwana amekupa, mapato makubwa ambayo Bwana anakupa, sehemu ya 10 ya kuanzia tu eneo la utoaji, hata hiyo pia hautoi. Hata hiyo pia ni shida. Moyo wa Mungu unasononeka katika yale yakupayo. Bwana tusaidie mchana wa leo. Sema amen. Bwana asifiwe. Lakini ana uwezo wa kunyang'anya yale ambayo amekupa.
Bwana Yesu apewe sifa. Uwe na uhakika kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwa madogo ulio nayo, huwezi kuwa mwaminifu hata kwa makubwa utakayoyapata. Haiwezekani. Kanuni ya uaminifu hutegemea na madogo ulio nayo. Hata kuinuliwa kuna kanuni. Baraka zina mkondo wake, mafanikio yana mkondo wake. Yale tunayoyatamani kwa kuyaombea na kufunga yana taratibu zake. Mojawapo ya taratibu ni uaminifu katika hayo ulionayo. Ningelikuwa mimi ningelisema amen. Bwana asifiwe. Hebu tumwangalie mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Tutapata maana pana sana ya neno la fungu la kumi. Ibrahim alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Ibrahim alikuwa ni mtoaji aliyepitiliza. Huyo ambaye ni baba wa imani ana mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza kwenye eneo la utoaji wa fungu la kumi. Kwa maana yeye ndiye mtu wa kwanza wa kutoa fungu la kumi kabla ya sheria. Kabla ya sheria, mtu wa kwanza wa kutoa fungu la kumi, kulipa fungu la kumi, alikuwa ni Ibrahim kabla ya sheria. Ninaposema kabla ya sheria, nikueleze kidogo. Kwenye Biblia tuisomayo kuna vipindi vitatu. Kuna kipindi cha mababa akina Ibrahim, Yusufu, Isaka, Yakobo, kule mwanzo kabisa akina Adam na wengineo. Kipindi hiki ni kipindi cha mababa. Lakini kuna kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha sheria. Musa akiongozwa na Mungu kuandika sheria mbalimbali. Lakini kipindi cha tatu ni kipindi cha neema, ama huitwa kipindi cha mwisho, ambacho leo tuko hapa. Tupo kwenye kipindi cha mwisho, kipindi cha neema. Sasa kwenye kipindi cha kwanza kabla ya sheria, Ibrahim anatoa fungu la kumi. Aliona wapi? Alisikia wapi? Alijifunza wapi mtu huyu ambaye analipa fungu la kumi kwenye kipindi kabla ya sheria? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari ule wa 18. Mwanzo 14 mstari wa 18. Tupeleke hapo. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Nani huyo? Melkizedeki alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Alileta nini? Mkate na divai. Tuonapo mkate na divai tunapata picha ya meza ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari unaofuata wa 19, akambariki. Yaani huyu Melkizedeki akambariki Ibrahim, kwa sababu baraka zinaanzia kwa mkubwa kushuka chini. Waebrania 7:7 anaeleza namna ya kubariki, kwamba anayepaswa kubarikiwa ni mdogo, mdogo abarikiwe na nani? Mkubwa. Kwa hiyo huyu Melkizedeki by any means alikuwa ni mkubwa kwa Ibrahim. Melkizedeki kuhani wa Mungu aliye juu sana akambariki Ibrahim, akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Mstari unaofuata wa mwisho, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Alimpa fungu la kumi la vitu vyote. Sasa jambo la kwanza tunajifunza kwenye eneo la maana ya fungu la kumi kupitia mstari huu. Jambo la kwanza kwenye mstari huu, Fungu la kumi hutolewa kwa kuhani, hutolewa kwa kuhani anayekuhudumia, anayekulisha neno. Fungu la kumi hutolewa kwa kuhani anayekuhudumia. Maandiko yanaweka wazi, Ibrahim alihudumiwa na Bwana kwa kinywa na mkono wa kuhani wake Melkizedeki, naye akampa fungu la kumi kwa sababu ndiye ambaye alimhudumia kwa wakati ule, kwa muda ule. Akampa vyote alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhani anayekuhudumia simply kusema ni mchungaji wa kwako. Hapa tunaye mchungaji mmoja tu, mchungaji kiongozi. Huyu ndiye kuhani wa madhabahu. Huyu ndiye baba wa hii madhabahu. Huyu ndiye ambaye Mungu amesema naye kwa habari ya kanisa hili. Maono aliyompa ni yeye na Mungu. Mungu ndiye ambaye amekaa naye chini kumpa agano kuhusu kanisa hili. Huyu ni kuhani wa madhabahu. Maana yake kama wewe ni mtoto wa hapa, unapaswa kulipa fungu la kumi kwa kuhani huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwepo hapa ukapeleka fungu la kumi mahali pengine, hali kwamba unahudumiwa hapa, hali kwamba unapewa chakula hapa, hali kwamba unapokea baraka hapa, umeenda kinyume na utaratibu wa kimungu. Utaratibu wa Mungu kwenye eneo la fungu la kumi anaeleza kuwa ni sadaka apokeaye kuhani anayekuhudumia. Mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, ninaweza nikapeleka fungu la kumi kwa mchungaji fulani hivi? Nini nimuuliza, ndiye ambaye anakuhudumia huyo? Ni baba yako wa kiroho au mama yako wa kiroho? Hapana, unahudumiwa na nani? Na mchungaji fulani. Huyo mchungaji fulani mpelekee sadaka yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo anapelekwa Melkizedeki, mtu ambaye amembariki, mtu ambaye amemhudumia kwa baraka zote za rohoni. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili kwenye eneo la tafsiri yetu la fungu la kumi, mstari huu, fungu la kumi limebeba baraka. Ni aina ya sadaka iliyobeba baraka. Ndio maana shetani anafanya vita kwenye hilo eneo. Tumekuwa watu sio watoaji wazuri kwa sababu baraka zimefichwa kwenye eneo la fungu la kumi. Inapima uaminifu wako kwa Mungu katika yale ambayo Mungu amekupa. Soma habari za Ibrahim. Ibrahim anatajwa kuwa ni mtu aliyefanikiwa sana, tajiri sana, wa mifugo mingi, fedha, dhahabu. Hakuwahi kupungukiwa kwa sababu ya utoaji wake kwa Bwana. Je, unataka kubarikiwa sana? Unataka kuwa tajiri sana? Unataka kuinuliwa sana? Unataka kusonga mbele sana? Mbona mko kimya? Sema nataka. Sema nataka. Sema nataka. Sema nataka. Wanaotaka mpigie Bwana makofi mengi. Sasa toa fungu la kumi. Timiza wajibu wako ili baraka hizi ziwe sehemu yako. Kama Ibrahim kwa utoaji wake alibarikiwa kwa baraka ambazo zimejaa, zimefurika na kusukwasukwa, na wewe pia leo ukitimiza wajibu wa kutoa kwa Bwana, baraka zile zile za Bwana zinakuwa ni pamoja na wewe. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo pia.
Pigie Bwana makofi mengi. Najua tunapenda baraka hapo, pigie Bwana makofi. Sisi walokole tunapenda baraka. We, tunapiga tatu kavu za kubarikiwa, lakini huku kimcheki kwenye ramani hayupo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika andiko hili pia tunaona jambo la tatu kwenye andiko hilo, fungu la 10 kwa Ibrahim alitoa katika vitu vyake vyote vyote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 21 hadi wa 22. Hebu tuwekee andiko limekuja hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 21. Huyu sasa ni mtu mwingine, si Ibrahim, kipindi cha mababa. Huyu ni mjukuu wa Ibrahim, anaitwa Yakobo. Yakobo anasema, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Mstari unaofuata, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalo nipa hakika. Angalia neno hilo, yani nimethibitisha, hakika haitabadilika, nitakutolea wewe sehemu ya 10. Mtu wa pili kutoa fungu la 10 kabla ya sheria za Musa anaitwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafahamu habari za Yakobo ambaye Mungu alimbariki na kugeuza jina lake. Alafu jambo la ajabu sana, wale watu ambao walikuwa ni watoaji, Mungu hakuwaacha hivyo hivyo. Jambo la kwanza, alibadili majina yao, status zao, maisha yao. Abraham akaitwa Ibrahim, Yakobo akaitwa Israeli, na ndiye ambaye baba wa taifa la Israeli. Lakini alilipa, alitoa katika yote ambayo Bwana alimbariki. Nasi pia ni sehemu yetu kutoa. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Amen. Sasa hebu tuende kwenye kipengele cha pili. Nitoke hapo kwa muda ambao tuko nao. Nafikiri kwa muda tuko nao tutasalia salia huko. Wazo la fungu la 10 limetoka wapi? Wazo la fungu la 10 limetoka kwa Mungu. Ni wazo la Mungu. Wazo ni la Mungu. Kabla ya kudisplay mtumishi wa Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17 kuonesha wazo hili la fungu la 10 limetoka kwake. Na watu wengi tunaposoma andiko hili hatukai kuangalia jicho la fungu la 10 hapo kama wazo la Mungu. Lakini acha leo tuangalie kwa jicho hilo. Maandiko yanasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu ambaye ni Adam, mtu wa kwanza kuumbwa, na Hawa. Hawa walikuwa ni watu wa kwanza kabisa. Mungu anamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa unisikilize vizuri vile Mungu anavyosema hapa. Mungu amempa mtu huyu vitu vingi aweze kutumia, lakini katika vitu hivi alivyompa sio vyote anapaswa kula. Sehemu ya vitu alivyompa si vya kwake, Vimehifadhiwa kwa ajili ya Bwana. Mungu anamzuia Adam na Hawa katika yale matunda waliopewa kuyala, lakini kuna sehemu ya matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Anasema kwa maana utakapokula hakika utafanyeje? Utakufa. Yaani katika sehemu ambayo nimekuzuilia usile ya kwangu mimi, ukigusa sehemu hiyo hakika utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaingia kwenye wazo hilo kupotosha kwamba hamtakufa. Simeona Bwana amekula mjafa. Kama hivi ambavyo leo mtu apavyo vitu vingi anasema huu mshahara wangu wote, ili pato langu lote, lakini ndani yake kuna sauti ya Mungu inamwambia kwenye sehemu ya 10 au sehemu fulani ya pato hilo sio ya kwako, hiyo ni ya Mungu, peleka madhabahuni. Alafu wazo la ibilisi linakuja sasa kumwambia wewe usiwe mjinga, maisha yenyewe ni magumu, maisha yametaiti, kula hautakufa, endelea mbele. Tampelekea mchungaji, atavaa, atapendeza, atafanya hivi. Lazima apendeze, ni sehemu kwa mamlaka ya Bwana. Hapa Mungu anamzuia mtu katika yale aliyompa asiale yote. Mungu awe na sehemu katika yale aliyompa. Ndivyo ambavyo na wewe Mungu akupayo anatafuta awe na sehemu, awe na sehemu. Maana sio yote ya kula. Ni kama vile unavyomuona mkulima achukuae mbegu kwenda kupanda. Sio mbegu zote anastahili ale. Kuna za kula, lakini pia kuna za kupanda. Kama mkulima akila mbegu, maana yake atafanyeje? Atakufa na njaa. Hakupaswa kula vyote. Kuna vya kula, lakini pia kuna vya kuweka akiba. Mungu anataka akiba iwe ni wakati yeye. Hivyo Mungu anaachilia wazo mapema kabisa kabla ya sheria kuonesha sehemu ya 10 ni ya kwangu mimi, upaswi kuigusa. Adam sikia, Hawa sikia, wewe nimekupa matunda yote, lakini hivi haya machache sio ya kwako, usile. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakula mpaka mbegu ya mwisho, tunakwangua mpaka mbegu ya mwisho, na tunaona mauti ambavyo inapata nafasi kwetu. Na tunapozungumzia mauti, hatuna maana tu ya kufa kimwili kama kimwili, kufa tu kiroho pia. Biashara haiendi, imekufa. Kazi haisimami, imekufa. Mahusiano na ndoa yanaanza yanaishia, yanakufa. Ukijichunguza vizuri kwenye eneo la utoaji, unagundua kuna mahali umekula mpaka ya Bwana. Neno lake limesimama pale pale, halijabadilika bado. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu ya kwamba neno la Mungu halina tabia kubadilika. Alichokisema kwenye Mwanzo amekisema kwenye Ufunuo pia. Ndio hilo hilo, lina pumzi ya Mungu. Maana kama utafika wakati wa kugusa mpaka ya Bwana, mauti ni sehemu yako. Sasa leo wengi, Mungu atusaidie atufahamu. Tunapoingia kwenye changamoto mbalimbali, tunakimbilia kuomba, kitu ambacho ni kizuri sana sana sana. Lakini kama tufahamu, hata hayo maombi pia yatakuwa na shida. Sasa kuna vitu vingine ni kusimama kwenye kanuni na taratibu, alafu baraka inakuwa sio sehemu yako ya kuomba. Bwana asifiwe. Ukisimama mahali pako unakotakiwa kusimama, hasa kwenye eneo hili la utoaji wa fungu la kumi, Kuna mambo hautayaomba, Mungu atafanya kwa ajili yako. Atainua watu kwa ajili yako, atasimama kwa ajili yako. Yale magumu ambayo kwako hayawezekani yatawezekana kwa wepesi, kwa sababu umesimama kwenye mahali pako. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona una hela kidogo, labda pato lako kigawanya halitoshi, na hakuna pato litoshalo kwa mtu awaye yoyote yule. Hata ungelipa milioni 10 leo haziwezi kutosha. Ni uaminifu wako tu unahitajika. Sasa hujawahi kuona mtu ambaye amepokea pato fulani na akajaribu kuligawanya, kuligawanya, anaona halifiki popote, halitoshi. Tunaelewa wakati mwingine pato la mwisho wa mwezi linaishia tarehe 2 au 1, 5 ufiki. Yaani 5 ukifika we kidume ufiki. Lakini tarehe 1, 2 mshahara wako umekata. Mungu anajua hilo. Anafahamu. Anataka aone uaminifu wako. Alafu watu wa namna hii, ninyi ni mashahidi, nafahamu kuna watu wengi hapa, ninyi ni mashahidi ambao wakiamua sasa kusema pamoja na kwamba haitoshi, napeleka kwanza sehemu ya 10, alafu huku Mungu atajua mwenyewe. Hata hivyo hiki ambacho nimepata ni Mungu mwenyewe. Watu wa namna hii ujikuta wanapata mara mbili kuliko ile ambayo amelipa kwa Bwana. Yaani inawezekana ndani ya wiki moja akaingiza shilingi 30,000, mara 40,000, katoa shilingi tu 50,000, akapata 200,000, 100,000, whatever Mungu atakavyo yeye. Akapata mara mbili ya kile ambacho amekilipa, kwa sababu Mungu anasimama kwenye utaratibu wake wa kubariki. Mwambie mwenzako, mwambie hivi, Mungu hapa, kama useme mimi nakuona, maana mimi niko juu yako hapa, naona kila mmoja. Mwambie mwenzako, Mungu anasimama kwenye utaratibu wake. Unahitaji baraka, lipa fungu la 10. Mwambie tena, lipa fungu la 10. Mwambie kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nimekwambia ni wazo la Mungu. Pili, kwenye wazo hili ni mpango wa Mungu wa kumtegemeza mchungaji, yani kuhani wa madhabahu, kwa muda wako. Hatuna muda wa kutosha, lakini nitamani some nifafanue. Utasoma kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 21 hadi wa 24. Kumtegemeza mchungaji. Ametuwekea hapa. Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao. Sasa wana wa Lawi walikuwa ni watu ambao wametengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, utumishi. Hawa wana wa Lawi walikuwa ni watu ambao pia hawana kazi mbadala. Kazi yao ni kazi ya kulihudumia neno. Kwa hiyo Mungu alikusudia wana wa Lawi wale na wapate posho kutoka kwenye mikono ya wana wa Israeli kwenye sehemu yao ya 10. Bwana akaweka kwamba hawa watu wataishi kupitia fungu la 10. Na utaratibu huo alioweka kwa wana wa Lawi hata leo bado upo hivyo hivyo. Bwana ameweka Walawi wa kwake, watu wanaohudumu wa neno, wale kupitia fungu la 10 lako. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Hata baba hapa utaratibu ni huo huo, amewekewa na Mungu. Ale sadaka yangu, ale sadaka yako wewe, ili mimi na wewe tubarikiwe. Baraka zinafuata mkondo. Tunasema, oh, baba anafanya kazi, baba anafanya biashara. Hiyo sio kazi yako. Sio kazi yako. Kaa kwenye wajibu wa kutoa. Anapaswa ale hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kama sehemu ya Mlawi. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Kuvunja hiyo beria ya kusema nitachota maji nipeleke kule, sijui nifanyeje, siwezi. Unatoka nje ya baraka. Baba anapaswa apokee sehemu ya 10 yako. Ndio kanuni, ndio utaratibu wa Mungu, bila kuangalia maisha binafsi alionayo. Hayo ni ya kwake yeye.
Kama yeye. Lakini kwenye kanisa anastahili avae kwa ajili yako, aweze kupendeza kwa ajili ya sadaka unaotoa. Baba huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mafuta ya gari yake inapaswa itoke hapa madhabahuni. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Ndio utaratibu wa Mungu huo. Akifanya yeye kama yeye sawa, lakini kanisa liwezi kulipa, watu hawezi kulipa, ili kuhani wa madhabahu atembee kwenye utaratibu unaotakiwa. Pigie Bwana makofi kama wanalipata vizuri. Are we together, watumishi wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hili ni wazo la Mungu mwenyewe. Sasa kwa sababu ya muda tulionao, muda sio rafiki kabisa, ninaruka vipengele viwili muhimu. Tukipata muda Bwana atakaweza kutujalia, tutaweza kurudi kwenye vipengele hivi. Kipengele cha fungu la kumi katika Agano la Kale na kipengele cha fungu la kumi katika Agano Jipya. Kuna mambo mengi ya kujifunza hapo. Maagano yote mawili yamezungumza kuhusu fungu la kumi, ingawa Agano Jipya halijazungumza sana. Tunaweza tukajifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini itoshe kusema ya kwamba fungu la kumi ni sadaka endelevu, hata leo inafanya kazi kwenye maagano yote mawili, kama summary ya hayo maeneo mawili. Kitabu cha Mathayo sura ya 23:23, tusome hili neno kwa conclude hayo mambo mawili ya muhimu. Mathayo 23:23. Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Kulikuwa na watu ambao ni wanafiki, na Yesu hana shida kuwataja wazi kwamba ninyi ni wanafiki. Wakati mwingine anawaita mambwea. Yesu huyo anapoona mambo yakae sawa, anastahili kufanya kile ambacho Mungu anamwambia afanye. Anasema, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Kuna mambo makuu ya sheria waliacha hao, wakakazana kwenye mambo hayo, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Yale mengine ni yapi? Anazungumza kwenye hayo mengine ambao hawa wanafiki walikuwa wakiyafanya kwa bidii, kama kulipa zaka, utoaji wa fungu la kumi. Anasema hata hilo msije mkaliacha, lakini pamoja na hilo mkazane kwenye mambo ya adili. Bwana Yesu asifiwe. Anaruhusu kwamba zaka na utoaji uweze kuendelea kumtegemeza kuhani wa madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Tuende kwenye kipengele cha mwisho tuweze kumaliza sasa. Matokeo ya utoaji wa fungu la kumi. Tuangalie siri chache ambazo zipo hapa katika eneo la utoaji wa fungu la kumi. Tuanze kusoma moja kwa moja kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Tusome Malaki 3 mstari wa 8. Hapo hapo tuangalie siri chache. Malaki sura ya 3 mstari wa 8. Angalia neno hili. Na Mungu atusaidie tusome kwenye jicho ambalo yeye anataka tusome. Anasema, je, swali hilo, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Kama swali hili ningeulizwa mimi ama wewe, ninaamini tungelikuwa na majibu mawili tofauti. Miongoni mwetu tungelisema anaweza kumwibia, wengine tungesema hawezi kumwibia. Lakini Mungu anaweka pia majibu kwa swali ambalo ameuliza mwenyewe. Mwanadamu atamwibia Mungu, lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumeiba, tumekuibia kwa namna gani? Kabla ya kumalizia hapa, hawa watu wanaulizwa na Mungu, najua.
Je, mwanadamu wewe na wewe utaweza kumwibia Mungu? Alafu kwa mujibu wa mstari huu, huyu ambaye anaulizwa na mwanadamu, labda kwa kujua ama kujitoa ufahamu, na yeye pia anauliza tumekuibia kwa namna gani? Mawili, anaweza kawa anajua kwamba yeye ni mwizi mahali fulani, ama ajui. Sasa Mungu anajaribu kumjibu mtu huyu ambaye mwenye kujua ama kutokujua. Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Kumbe kuna aina ya wizi hapo unatajwa. Sema aina ya wizi. Sema aina ya wizi unatajwa hapo. Bwana asifiwe. Wizi wa zaka, wizi wa dhabihu, na wizi ni wizi tu. Ndio maana lile kabila moja nasema mura, vita ni vita mura. Yaani hapa ni wizi, ni wizi tu. Hakuna namna kusema huu ni wizi kidogo mtakatifu kidogo. Wizi ni wizi tu. Dhambi ni dhambi tu. Anatajwa aina ya wizi wa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaweza tukawepo kwenye nyumba ya Mungu kama hivi. Kwa macho yetu ya kawaida ibada, tunamwabudu Mungu. Lakini Mungu anapochungulia hivi anasema ibada inafanywa na majizi. Anaona majizi ambayo yamkini yanagarauka na kupapasa, ni majizi kwenye eneo la zaka. Hawa ndugu waliiba, kuiba kwao maana yake hawakutoa. Na Mungu kwenye jicho lake akamwona mtu huyu ambaye ameshindwa kulipa, sio mtu wa kawaida, ni mwizi. Mungu wa mbinguni tunayemwabudu kwenye madhabahu hii atusaidie tusiwe majizi, tusiwe watu ambao tunaiba zaka na dhabihu ndani ya nyumba ya Bwana. Sema amen. Sema amen. Mchungaji, mbona imekuwa kali? Si neno hili. Ukiiba umeiba, we ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kama mimi ninashindwa kutoa zaka sehemu yangu ya 10 kufanya sawasawa na Bwana atakavyo, kwenye ulimwengu wa roho sina tofauti na mwizi. Ni mwizi wa kawaida kabisa. Sasa unaweza kujiuliza tu mwenyewe, tuna wezi wangapi kwenye nyumba ya Mungu? Unajua ukiwaweka hapa ambao sio wezi kwa mujibu wa andiko hili na wezi huku, utashangaa sasa. Nasema hii kundi kubwa hili, hao wote ni wezi hawa, wote hao. Hata huyo anayetuongozea, hata yule, hata huyu, hata huyo pia, hata yule, hata huyo mwizi. Maana Mungu anataka tuondoke kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Tupo pamoja watoaji wa uzuri wa Mungu. Najua kanisa la Beroya halina mwizi, sema amen. Halina mwizi ndani ya kanisa hili, sema amen. Najua kila mmoja Mungu amempa neema ya utoaji, sema amen. Ninachofanya hapa ninaumba hiyo roho ndani yako. Bwana asifiwe. Na kwangu pia vivyo hivyo. Tusiingie kwenye kapu la wezi. Baraka tutakosa. Tuendelee mstari unaofuata. Mstari wa 9. Ninyi, nisaidieni hapo, ninyi. Mbona sema maposi peke yake jamani, vipi? Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi na taifa hili lote. Tunafahamu ya kwamba tukiwa tumeokoka tuko mbali na laana. Ndio Biblia isemavyo kwenye Warumi. Lakini hapa ni jambo la ajabu sasa. Laana inatajwa sio tu kwenye eneo la kuokoka. Kumbe inawezekana mtu akawa ndani ya Kristo lakini bado anatembea chini ya nini? Ya laana. Kwenye kipengele kidogo ambacho kinaonekana kidogo cha utoaji tu.
Mungu atusaidie tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Sasa faida ya kwanza, nasema tu moja, muda umetutupa mkono. Moja, jambo la kwanza, faida ya kwanza moja kabisa. Kile ambacho tunaweza tukapata hapo moja. Jambo la kwanza ambalo tunapata, fanikio la kwanza, kutembea kwenye baraka wakati wote. Hapo tu, utoaji wa fungu la kumi, matokeo yake ni kutembea kwenye baraka wakati wote. Kuna mambo ambayo hautayasumbukia wewe, Mungu atayasumbukia kwa ajili yako anapoangalia utoaji wako umekaaje. Kama mwanadamu wa kawaida anaweza kusikia raha anapopewa kitu, ndivyo Mungu zaidi. Mwanadamu wa kawaida ukimpa kitu cha kumfurahisha aweza kukufanyia mambo makubwa kwa sababu umeonesha uaminifu wako kwake. Basi Mungu ni zaidi. Mungu afanyavyo zaidi, anaachilia baraka ndani ya maisha yako. Baraka nimekwambia zina mkondo wake. Ndio maana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 5, Kumbukumbu 28 mstari wa 5, anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Yaani kuna mahali baraka zinasubiri, lazima kuwe na chombo. Utoaji wa fungu la kumi ni chombo cha baraka, ni sehemu ya kuinuliwa, ni sehemu ya kutembea kwenye utele. Kama ambavyo kwa Ibrahim ndivyo ambavyo Mungu amekusudia afanye kwako na kwangu. Sema amen. Pigie Bwana makofi mengi. Hebu tuishie hapa kwenye A. Tusimame watu wa Mungu. Nataka tukafanye maombi sasa. Wala siiti mtu hapa. Yaani mahali ulipo huko huko. Maombi yetu ni mawili tu. La kwanza ni toba. Kuna sehemu hatujafanya vizuri. Hili eneo. Hili eneo hatuko sawa. Utoaji wetu ni hafifu sana. Upo kiwango cha chini mno mno. Tunahitaji kutengeneza na Mungu. Tusimame watumishi wa Mungu. Mahali ulipo ukiwa umesimama, hebu nyoosha mikono yako miwili tukafanye toba. Tumwambie neno moja tu: Mungu, tunaanza na wewe, lakini tusamehe Bwana. Tumetembelea mbali. Eneo la utoaji tumekuwa mbali Bwana. Hebu sema haya maneno yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako Mungu. Ninajua ya kwamba sijafanya vizuri kwenye utoaji wangu, hasa utoaji wa fungu la kumi.
Najua ya kwamba sijafanya vizuri kwenye utoaji wangu, hasa utoaji wa fungu la kumi.
Ile thamani ya fungu la kumi sijaiona bado, kwa sababu tu utoaji wangu mimi ni wa kusuasua wakati mwingine, wala sitoi.
Ile thamani ya fungu la kumi sijaiona bado, kwa sababu utoaji wangu mimi wa kusuasua, wakati mwingine wala sitoi.
E Mungu Baba, mchana wa leo ninakuinulia mikono yangu na moyo wangu, nisamee, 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 nihurumie, kwa kuwa mimi ninatamani leo kuanza upya kwenye hili eneo.
Ee Mungu Baba, mchana wa leo nakuinulia mikono yangu na moyo wangu, nisamehe, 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 nihurumie, kwa kuwa mimi ninatamani leo kuanza upya kwenye hili eneo.
Hivyo e Bwana, nihurumie, nisamee.
Hivyo ee Bwana, nihurumie, nisamehe Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Hebu omba toba mahali ulipo. Nataka uombe toba mahali ulipo.
Nimeinua mikono yangu juu Bwana.
Omba toba mahali ulipo.
Baba, ni kweli kama jinsi ulivyonena nami Bwana mchana wa leo, umenena nami Bwana.
Yes, endelea. Ndiyo, endelea. Ndiyo, endelea. Mwambie Mungu, naomba unihurumie. Mwambie Mungu, naomba unisamehe.
Baba nisamehe, Baba nitakase, nimekuibia kwa muda mrefu, nimekuibia kwa muda mrefu.
Mwambie Mungu, naomba unioshe kwa uweza wako wote Mungu. Unisamehe Bwana, unihurumie Mungu. Wewe peke yako tu ndiye Mungu unayesamehe dhambi na makosa yetu Bwana.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa kosa la kukuibia, kwa kosa la kukuibia, naomba unisamehe.
Tunaomba e Bwana rehema zako Mungu, huruma zako Baba Yesu Kristo, utuhurumie Baba, utuhurumie Mungu, utusamehe Baba.
Nihurumie Bwana, nitakase Bwana, nihurumie Bwana, nimekosea, nimekosea, nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, ninaanza upya, nisamehe Bwana, kwa jina la Yesu, nihurumie,
Tunahitaji leo huruma zako Mungu Baba wa mbinguni, tusamehe leo, tuhurumie leo Baba wa mbinguni, samehe Mtu huyo, samehe na yule Bwana, kwa mkono wako hodari Mungu, tunahitaji rehema.